Waswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Hiyo ikiwa ina maana ya kwamba watu walioishi sana wameona mengi na wana experience kubwa. Kwa nini nimeongea namna hii? Ni kwa sababu ndani yangu Mungu anataka niseme na wale watu ambao wana tabia ya kujiona kwa sababu wameishi sana na wamekuwa na umri mkubwa, tayari ni wazee wetu, hivyo wanajua kila kitu kiasi ambacho hawawezi hata kuwasikiliza vijana wadogo pale wanapozungumza kitu chochote, iwe ni kwenye kikao, iwe ni kwenye mazungumzo ya kawaida ya kijamii, iwe ni kwenye familia. Mtu wa Mungu, ni kweli umekuwa mtu mzima, ni kweli umekuwa mzee, tunakuheshimu na tunajua umeishi kwingi na umeona mengi na una hekima nyingi, lakini haina maana ya kwamba vijana wadogo Mungu hawezi kuwatumia kuzungumza maneno ya hekima kuliko wewe. Tujue kwamba hekima inatoka kwa Roho Mtakatifu. Uwe na nafasi ya kuwasikiliza hata vijana wadogo kila wanachoongea. Tuwape nafasi hata vijana wadogo kwenye familia wasikilizwe kile wanachosema, kwa sababu na wao pia ndani yao iko hekima ya Mungu. Wanaweza wakaongea lugha moja ya pointi kiasi ambacho hata wazee hawawezi kuizungumza. Neno la Mungu linasema kwamba ajikwezaye hushushwa. Kuishi kwingi kuona mengi, lakini ukiishi kwingi ukiona mengi, sikiliza na ya vijana pia, maana ndani yao iko hekima ya Mungu. Hiyo ni hekima ya mzee Yakobo.